Hili ni eneo lenye kubeba makazi ya watu wa Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Miaka michache nyuma, eneo lote la hapa lilifahamika kwa shughuli za kilimo, hususan kilimo cha mboga mboga. Ni kusema haikuwa kazi nyepesi kwa madalali wa viwanja na ujenzi wa nyumba za kuishi kupata mtu wa kumshawishi ili kuanzisha makazi ya kudumu akiwa na familia yake katika eneo hili kwa wakati huo. Sababu ni moja tu. Chukwani haikuwa sehemu iliyoweza kuwavutia walio wengi zaidi ya wale wenye kukipenda na kukijua kilimo. Basi kwa wakati huo, unapoyataja maeneo ya kilimo mfano wa Fuoni, Dole, Kizimbani, Bambi na Chukwani nayo ilitajika kwa kuwa na eneo lenye rutuba na kuwa sehemu yenye kuingiza vyakula vyake sokoni.
Zama hizo za zamani kidogo, Chukwani ilikuwa watu wake wanakuwa engaged na mambo ya kilimo na mifugo. Hiyo ndio Chukwani ndio naweza nikaielezea. Na kwa upande mwingine uvuvi vile vile ulikuwa umedominate hiyo Chukwani ya wakati huo.
Lakini leo hii kamwe hatuwezi kuiona tena Chukwani iliyokuwa ikisifika kwa kutoa mapolo ya mbaazi, mihogo na bidhaa nyingine za shambani kama ilivyokuwa awali. Hii ya leo ni Chukwani iliyo na mfumuko mkubwa wa majumba ya kifahari, ingawa ni yenye kuzingatia mipango miji.
Majumba ni maendeleo, lakini wakati huo huo ni yanavuruga maendeleo, kwa sababu watu lazima wajenge, lazima waishi ndani ya nyumba, lakini inavuruga ile mustakabali wa hali halisi ilivyo.
Inaelezwa na wakazi wa hapa kuwa ili kukipata kiwanja leo hii itamhitaji mnunuzi kuwa na zaidi ya milioni 100. Lakini hii ina athari gani kwa wale walioitegemea Chukwani kwa shughuli za kilimo ambao wengi wao ni vijana, pale mamlaka za kiserikali zinapoyaruhusu maeneo ya kilimo kubadilishwa na kuwa sehemu ya makazi kila leo?
Sisi wakulima tumeathiriwa na maana na wajengaji wa nyumba wa matajiri makubwa wanajenga vijana, na maana tunakosa na maana sehemu ya maana ya kupata pesa, tunakata tamaa na maana kwa sababu na maana vitu na maana zimejengwa sana nyumba nyingi sana, lakini mojawapo wanataka watu angalie serikali itukatie sehemu, vijana tumekosa kazi, kwa wengine tujasoma.
Hapa sisi sawa inatuathiri kwa kukosa maeneo hapa. Hatuna maeneo na wenyewe ndo wanajenga, hakuna la kufanya, tufanyeje? Wenyewe wanajenga hapa. Na kweli inatuathiri, hakuna cha kufanya, ndo inazidi kubana maeneo. Labda kuhama kwenda mbele kama shamba hivi, ndo tukalime, ila hapo kwa hapa Chukwani labda miaka 6 ijayo hamna kilimo kweli.
Zanzibar ambayo idadi ya raia wake wanaongezeka kila siku, ni wazi kunahitajika jicho la kuwamegea sehemu ya makazi. Lakini hii haiwi tiba tu kwa kuwa na mipango miji ambayo pia huchukua maeneo yenye rutuba. Katika kuiangalia Zanzibar miaka 25 ijayo, itahitaji pia uwepo wa upatikanaji wa uhakika wa chakula. Hivyo ni nafasi ya serikali kuwa na sera ya kuyabadilisha hata yale maeneo yasiyo na rutuba kama zifanyavyo nchi nyingi duniani, mfano Uturuki ambayo wameweza kuyabadilisha maeneo yenye ukame na kuyageuza kuwa kimbilio ya kilimo cha nchi. Abdul Wahab Mohamed, Weyani TV.